Ukiangalia inakuletea Eric. Uangalie vizuri.
Hiyo macho nne?
Hii ni macho nne.
Ah, nimeiona.
Haya, shika uivae. Uniambia unaona nini? Nini na nini?
Haina madhara yoyote.
Ah, haina madhara yoyote. Hiyo ni babu amenipea, vaa. Nataka uangalie huko hivyo. Uniambie unaona nini?
Eh, naona.
Umeona nini?
Naona penye Eric ako.
Ako wapi?
Ako mule ndani kwa Raf.
Ako kwa nyumba ya Raf.
Eh,
Sasa hiyo usitoe hiyo, vaa hivyo umevaa.
na nikilala usiku dadangu?
Usiku utatoa. Sinataka kukutuma saa hii uende huko, tukimalizana na hapa nataka kukutuma uende huko.
Oh, ni sawa.
Sasa hiyo macho ine babu wametengeneza, kwa sababu Raf amejifanya mjanja.
Ndio.
Raf amejifanya mjanja na nataka kujifanya mjanja kunili ndio ifikie mahali.
Sifuna, uko wapi? Mimi natembea hata sikuoni. Kwani uko area gani? Penye uliniambia tupatane? Eh, nimefika. Nisimame hapa? Haya, sawa. Nakusubiri. Haya, mvua inakuja, jaribu kuyoyoma. Sawa mwenzangu.
Ndio huyu mimi. Tukaribia hapa.
Shikamoo.
Mzuri sana, mimi sijui kama uniongeleshe. Nangojea kuongea kwako. Mimi nimekuja lakini nangojea kuongea kwako.
Na Mama Safina,
Unajua ile wakati hatukuachana poa.
ndio nakwambia pia mimi nimekuja tu kuomba msamaha, manake hatukuachana vizuri dadangu. Nakuomba tu msamaha.
Lakini kwa nini umechelewa hivi?
Sijachelewa, ni hali ya barabara.
Umechelewa sana. Sasa hii ni 7 5 5:47. Kutoka saa 9 nimekaa hapa, nimekungojea, nimekungojea mpaka hata karibu niende.
Umefanya vizuri kunisubiri dadangu. Nilikuwa nakuomba msamaha tu ili unisamehe, tuendelee na ile biashara yetu.
Msamaha si ulishaniomba, utashindia msamaha. Juzi uliniomba msamaha, kuanzia Monday ni msamaha, msamaha, na nilikwambia vizuri, mimi nimekusamehea kwa sababu nataka tufanye biashara. Mi sina
Unajua kwangu siishi vizuri na wale watoto wangu, manake naota tu babu kila mara babu, kila mara babu, sana nashindwa. Kwani kumeendaendaje?
lakini sasa unajua makosa ilikuwa yako, makosa ikukuwa yangu. Tuelewane, makosa ilikuwa yako.
Sijakataa, bado nakuomba tu radhi dadangu.
Nilikusamehea, mimi nilishakusamehea, ndio sababu nimekupigia simu nikakwambia ukuje. Kama singekuwa nimekusamehea kutoka tuvurugane, umekaa siku ngapi kama hatuongeleshani?
Nimekaa.
Basi mimi sina ubaya na wewe, ila tu nimekuita hapa, nilikuwa nataka tuongee. Kuna mambo mawili matatu nataka tuongee, tuone kama tutaungana pamoja tufanye venye tutafaa. Juu ulishaniambia nikusamehe, nikapigia mababu.
Ah.
Mara ya kwanza walikataa, lakini wakakaa karibu siku mbili tatu, sijui walifikiria nini, wakarudi wakanipigia simu, wakaniambia samehea Fatuma, hana makosa sana, ni venye anajua kazi, lakini yeye ni mpole. Nikasema chenye babu amesema siwezi kataa. Nikaamua nikuite nikuambia sasa kwa uso yako, mimi sina ubaya na wewe.
Haya, nimeshukuru dadangu, nimeshukuru.
Basi mimi sina ubaya na wewe, simama juu, simama juu.
Asante.
Na usikuwa umekuja kunitoshanisha ama uko saiti za kina Raf.
Hapana dadangu.
Mimi niko tu pande yako manake
Kutoka hiyo siku hamjai patana nao.
hatujaipatana kabisa.
Hujai sikia hata mtu amekuambia ameona hawa kina Rafu ama ameona hata Eric. Hakuna siku umeshaiwaona.
Hapana, tangu tuachane na yeye nilikuwa na uoga, hata sikuwa natembea Mama Shifuna, nilikuwa tu pale nyumbani na watoto wangu.
Okay. Huku unatembea hata.
Hapana, nilishikwa na uoga manake sikujua naweza nifanyia nini.
Unajua wewe ndio ulinikasirisha na unanijuanga vizuri, si ati unijui. Sasa ulinifikisha kwa pointi ya mwi, na tena kama wangekuwa mababu, chenye ningekufanyia familia yenu ingefurahia. Unaona?
Ndio maana niliamua nikuombe msamaha mapema isifikie hapo Mama Sifuna.
Chenye nilikufanyia, ningekufanyia venye nilifanyia wakina Evelyn, wakina Jackie. But ulikuwa na sijui nitaita ni nini. Babu aliniambia nitulize, niache hasira ya haraka, ningojee wanipee maji, lakini nilikuwa nimeamua liwe liwalo. Huwezi nipotezea mwenye natafuta, upate mara ya kwanza akuponyoke, upate mara ya pili akuponyoke. Sasa una insist tena tutai mpata wapi?
Hapana, babu atatengeneza njia bado. Bado
Kutengeneza babu ametengeneza, hakuna kitu yenye hajatengeneza.
sasa saa hii
Angekuwa hajatengeneza, singekuita hapa.
hiyo ni kweli.
Na aliniambia ita tu Fatuma huyo huyo akuje tu, bado yeye ndio tunataka
Tumia
kutumia. Jua wengine, si unajua kwa babu huwa wanapima, wanapima kila mtu zile nguvu akona.
ndio ako nayo
Sasa walipata wewe Fatuma uko na nguvu kuliko hao wengi, ndio maana waliniambia nikusamehe, niwachane na maneno mingi, nikuite tukuje tufanye
kazi.
kazi. Sasa ile kitu nimekuitia hapa, bado tu utafute mahali Eric yako. Unaona, kuna kitu nataka kukupea na itakuonyesha mahali Eric ya na obvious, mimi mwenyewe najua Eric amerudi ile nyumba, lakini Rafu ndio haonekani
Ako. Eric amerudi mule mule tu ndani.
Eric amerudi kule. So nataka uvae hii macho ine, na ukiangalia inakuletea Eric. Uangalie vizuri, hii ni macho ine.
Hiyo macho nne. Ah, nimeiona.
Haya, shika uivae, uniambia unaona nini nini na nini.
Haina madhara yoyote.
Ah, haina madhara yoyote. Hiyo ni babu amenipea. Vaa, nataka uangalie huko hivyo, uniambie unaona nini.
Eh, naona
Umeona nini?
penye Eric ako.
Ako wapi?
Ako mule ndani kwa Raf.
Ako kwa nyumba ya Rafu.
Eh,
Sasa hiyo usitoe hiyo, vaa hivyo umevaa.
na nikilala usiku dadangu.
Usiku utatoa. Sinataka kukutuma saa hii uende huko, tukimalizana na hapa nataka kukutuma uende huko.
Oh, ni sawa.
Sasa hiyo macho ine babu wametengeneza, kwa sababu Raf amejifanya mjanja.
Ndio.
Raf amejifanya mjanja na nataka kujifanya mjanja kunili ndio ifikie mahali pa hiyo macho ine kutengenezwa. Hiyo sasa ndio taa ya kumulika kwenye wakina Eric wako, na Eric sana sana ndiye anaonekana kwa kioo. Si hata wewe ulijua?
Si mimi naona tu Eric peke yake, hata sioni huyo
Hebu angalia vizuri, unaweza kuwa unaona kuniliko.
Raf bado haonekani.
Raf haonekani.
Raf haonekani, Eric ninaona.
So Fatuma,
Manake naona Eric amekaa pale kwa kiti, kwa hiyo kiti ya Raf mule tu ndani.
kwa hiyo kiti ya Raf unamwona, lakini huoni Raf.
Namuona vizuri sana. Raf haonekani.
Sasa ile kitu iko hapa ni hii.
Ndio.
Hata wewe mwenyewe unajua tunafaa tutoke hapa kitu saa 1:45 tunateremka na maiti nyumbani, na ndio maana nimekuita leo, nataka nikutume kwa hiyo nyumba ya Raf. Si unaona Eric vizuri?
Namuona vizuri sana amekalia kiti.
Na mali Eric yako Rafu hawezi kosekana, si unajua hivyo?
Ndio. Nafahamu.
Na hata yani sina furaha, sina furaha kabisa, sina furaha juu Rafu amefanya roho yangu imerudi chini sana. Okay, wanasema yaliyopita si ndwele.
Si ndwele.
Tumeletewa njia ingine ya kuwashika na inapata Eric. Sijui Rafu ana nini hiyo mzito yenye hawezi patikana mahali yako, lakini najua lazima akae karibu na Eric ashughulikie Eric. Eric hawezi jiweza saa hii peke yake.
Hata kama ulimuombea hajapata really pastor wa kufanya nini? Wa kumuombea hiyo mapepo itoke.
Kumsaidia.
So najua obvious lazima Rafu akuwe karibu cause Eric, unajua wazimu akishakuwa wazimu haponangi mara moja.
Hawezi pona mara moja.
Anaweza kunia afikirie ni chakula
Yeah.
akule. Juu mimi siko huko, wewe huko huko. Na ndio maana nakwambia Eric mali ako saa hii. Hata kama unaona Eric peke yake, sidhani. Labda Rafu ametoka tu kutafuta kasapa hivi kufanya mambo mawili mata. Mimi ule mtu nataka tu ende hapo na ikisaidika sana ushike paka Rafu. Na ukipata Rafu, sile dawa uko tu nayo kwa matiti, usiitolee hapa. Hiyo wamesema uko nayo.
Hiyo niko nayo. Ndio.
Ukifika pale ita Rafu na umpulisi, atalala venye Eric alilala na achanganikiwa. Sasa akiamka atakuwa amechanganikiwa kabisa.
Hawezi lala muda mrefu dadake.
Hiyo ukipuliza analala. Usitoke chupale, ni mali unaenda kufanya nini? Kukaa. Unafanya kazi ya kosi. Eric ni wazimu, hata jua we ni nani. Si walitoroka, ulikuwa unawapeleka kwa babu, si walitoroka? Hawajapata maombi ya maana. Na kwenye walikuwa nilisikia tena huko uliniambia walitoroka.
Ilitoroka
Sasa walikosa mahali pa kuenda, wakaenda wapi? Kwao, kwa nyumba yao, walirudi tu kwa nyumba yao.
kwa nyumba yao Eric.
So we ukifika pale, ita Raf, puliza hiyo dawa, pea Raf karibu 15 minutes hivi. Na ukiwa huko ndani wewe endelea tu kufanya mambo yako, rusha tu, rusha tu, rusha tu.
Oh, niendelee tu kufanya hizo vituko zetu.
Hizo mambo zetu. Usikae nao chini, juu ukikaa chini
Watanishinda nguvu.
wanaweza kushinda nguvu. Wewe endelea tu, endelea tu. 15 minutes ikisha hivi, kama utakuwa umepata huyo Rafu hapo na hiyo dawa imemshika, ataamuka lakini atachanganikiwa. Atakuja kuambia mother,
Twende.
tuende kanisa.
Ndio.
Nayo nayo. Ukitoka na Rafu, toka na Eric. Kuja nao wote hivyo. Na uniletee ile besi nilikwambia ufanye nini?
Nilete
Juu saa hii kwa babu watu waingi. Lakini kuna besi tumejenga, ilijengwa juzi. Juu pale maombolezi ndio iko, tulijenga juzi. Wale wageni wanakuja wanataka kuhudumiwa, wanaingizwa pa.
pale.
Sasa once Rafu amekuja, nitampeleka pale. Kuna venye nataka afanyiwe. Ndio sasa aachiliwe, nikuje nidili na yeye,
Ndio. Enda. Eh.
nidili na yeye. Na kitu yenye anaenda kufanyiwa si kitu mzuri, na hata si kitu itamfurahisha. Unaona? So haendi kukufa.
Kwani anaenda kufa ama anaenda kufanyiwa nini?
Rafu haendi kukufa. Rafu haendi kukufa. Mi nataka tu
Azidi kuchanganyikiwa.
azidi tu kuchanganyikiwa hivyo ili awachane na mimi na hiyo biashara ya
Au hakuna maovu yenye mtamfanyia.
Mimi sitaki, mimi Rafu ningekuwa wa kuua ningekuwa nimeshaua. Rafu angekuwa mtu mwenye nataka ningekuwa nimeshaua mimi mwenyewe, lakini mimi sitaki kuua Rafu kwa sababu niko na machungu, ni relative yangu na ananiharibia biashara. Ndio unaona akikanyaka right na mimi nakanyaka left.
Lakini si unaona tumepoteza, saa hii tungekuwa na hela mingi sana, manake watoto ni wengi.
Kupoteza si shida, watoto ni wengi, najua watoto ni wengi, hata simu zingine nilipata jana watoto ni hata ina vibrate, sijui huyu ni wa wapi. Hello? Sema. We Doris. Uko na watoto? Na si nilikuwa nimeambia wenzako wakuambie for now watoto wasitolewe. Mtu yote asikuja hapo kukuambia ati nimemtuma hawa watoto. Mazishi tunaenda kufanya usiku saa 6 ya usiku. So after hiyo mazishi mi mwenyewe nitakupigia nijue tunapangana aje. Saa hii siko karibu. Kuna mahali niko nimeita nani Fatuma. Kuna kitu nilikuwa nimepewa na babu nimletee, aende nayo mahali wakina Rafu wanaishi, kwa sababu Ile ploti wananijua sana. So unajua ukishinda ukikuja kwa mlango kwa mlango, agent anaweza ona wewe ni mtu mbaya. Eh. Tuko na mama, tuko na Fatuma hapa. Ni sawa. Unataka kumsalimia? Sawa, msalimie. Ni Doris.
Halo, marahaba. Ni jambo labda huko kwako. Kwema? Haya, ndiye ameniletea chenye babu amemtuma nayo. Nitajaribu, nitajaribu. Haya, mashallah. Hamna neno. Eh, amenikabidhi. Haya, lazima nifanye kazi nzuri. Ndiyo. Sawa dada. Haya, shika Mashifuna ndio huyu.
Hello Doris. Tuongea, wacha tupangane na Fatuma. Sawa. Nitajikasa tu but sina moral. Sawa. So Fatuma, ile kitu yenye nakwambia ni hiyo. Hiyo macho ine venye unatoka nayo hapa. Usijaribu kuitoa juu nimekupea na mkono moja ukavaa mara moja. Usitoe tena uirudishe.
Siwezi toa dada.
Ukisahau utoe na urudishe, ukienda pale utapatikana. Unanielewa? So utoke tu na hiyo macho ile hivyo nimekuambia. Uende tu mdogo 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 mdogo. Si uliniambia Biblia uliacha pale juu na hiyo maji.
Ndiyo.
So enda uchukue hizo vitu, enda ujifanye wewe ni muombezi. Sasa wewe enda.
Asante.
Utaniambia venye umepa, lakini nakungoja hapa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na wewe DCI. Hello? Wewe DCI ni nini? Hii wiki nilikuambia usishinde ukinipigia simu juu kuna mambo nashughulikia. Niko na mpangilio ya mazishi leo na niko na mpangilio pia ya kufuatilia Eri. Unajua lazima nicheze upande zote. Nikizika mkanga nijue Eric na Rafu wako upande gani. Fatuma amekuja. Nikaongea na yeye akaniomba msamaha, nikamwambia mimi nilimsamehea kitambo, ndio maana nimemuita. So nimemtuma aende kwa nyumba ya Raf, kuna macho ine babu amenipea. Ukivaa unaona mahali Eric yako na Eric anaonekana kwa ile nyumba ya Raf. Sasa si ameenda na mngojea tu tena akuja aniletee majibu. Na ngojea hata kama ni saa ngapi. Mazishi tunaenda. Mimi niliwaambia nitaenda huko mwendo wa saa 4 kwa sababu tunaondoka hapa saa 5. Sawa. Tuwe tutaonana. Haya.